Naam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Januari 23 mwaka 2025. Na miongoni mwa yale utakayoyasikia kwa siku ya leo ni pamoja na mapigano makali yameendelea katika mji wa Sake kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23. Kenya imetuma maafisa 200 zaidi wa polisi nchini Haiti kupambana na magenge ya uhalifu nchini humo. Msikilizaji na mtazamaji wetu, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo, na tunaanzia huko katika mji wa Sake ambako tunaelezwa kuwa jeshi la Kongo, SADC na kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO vimelazimika kutumia silaha nzito nzito na kuweka ulinzi mkali kwenye maeneo kadhaa kwa ajili ya ulinzi wa mji wa Goma ambao leo hii umetishwa na waasi wa M23 ambao walichukua mji wa Sake kwa saa za asubuhi na kambi ya kikosi cha SADC kilichoko Sake magharibi mwa mji wa Goma. Wasiwasi mkubwa ikiwa Goma na shule zote na shughuli za biashara zikilazimika kufunga milango yake. Wakazi wa Goma na wakimbizi wakiomba rais wa DRC kupigana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Austeri Marivika yuko mstari wa mbele wa mapigano na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hapa tuko katika maeneo ya Kasengezi ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likiungana na SADC pamoja na wazalendo hivi sasa linapambana na waasi wa M23 katika mji huu wa Sake. Milima unayoiona kule juu ni Mushake na sehemu nyingine. Jeshi limesimama imara kwa ajili ya kulinda usalama wa mji wa Goma. Ndugu, tuko hapa. Kwa nini mko hapa?
Sisi tuko hapa tunakia soutenir FARDC yetu hapa kufro.
Hamuogope?
Sisi hatuogope kwa kuwa hatuwezi.
Hamuogope risasi hapa?
Sisi hatuogope.
Tunaomba nini?
Sisi tunaomba Tshisekedi akamate decision juu ya M23 na mapresse zote za Nations Unies zisipane habari mbaya juu ya hii vita, parce que tuliona France 24 inapana habari mbaya juu ya M23, tunakosa nani na wazungu wote jua nini nani presse ya Kongo inapana habari ya mbaya contre nchi yetu, tunakatala ile kabisa malifika.
Unapenda ipane habari gani?
Sisi tunapenda ipane habari ya kweli kwa vita, hapana habari mbaya. Parce que kwa maredio tunafuata habari mbaya, mnaacha habari nzuri, tunakatala hiyo.
Hebu tuambie kitu gani kinaendelea?
Habari nzuri. Habari nzuri ni kusema nini? Ni kusema kuonesha kama Tshisekedi anaendelea kukimbiza adui. Hapana kusema adui ndio yuko anapiga Tshisekedi. Sasa tuko hapa kwa linya ya vita, tuko naona kweli.
Wanaita nini hapa?
Hapa sasa tuko Kasengezi. Tuko na FARDC hapa nyuma.
Presque Mubambiro.
Tuko Mubambiro na FARDC yetu mzee. Tunachunga magharibi ndakufuata mzee, ndajua kama utasema kweli au utasema bongo. Kwa kuwa leo presse imesema bongo mingi.
Na eske mnatumaini kama ni kweli jeshi itaweza jitahidi ya
kabisa itaweza.
Itaweza.
Mimi
nalomba mbio tano zipate zipige batu.
Sogea.
Yote nalomba Tshisekedi apandishe ambio tano zipige.
Nasema na kwa nini uko hapa?
Mimi naitwa kwa jina la Lumo Biende Emmanuel. Mimi hapa niko kwenye mapambano hapa Kasengesi Mubambiro. Mimi nalomba jeshi ipige adui na tunaomba kwa rais wetu apandishe autorize ma avion de guerre kwani zipige adui, zifukuze adui wapande kule kumilima, kwa sababu si population, si wakimbizi tunateseka. Tunapenda turudi kwetu, tunataka amani.
Mzee, kwa nini uko hapa?
Kwa kuwa hapa ni kutokana na vita ya M23. M23 ni kusema tukimbiza kutoka Masisi tunakimbia Goma, inapenda tukute Goma. Sasa hii tukua féliciter FARDC yetu kubakutana Mubambiro kusudi bapiga adui bamrudishe fasi penye alitokaka. Juu Kagame asisumbue Bakongomani, asisabote Tshisekedi wetu mwenye tulichagua. Ndio maana tuna féliciter FARDC yetu na kuisindikiza kuvita hapa Mubambiro. Kwa jina ni Mapendo Chibarai.
Ambao wamekuja hapa kulinda usalama kwamba wakazi wabaki tulivu. Gavana wa Kivu Kaskazini ameomba wakazi kuwa watulivu kwa sababu hivi sasa vyombo vya usalama vimechukua hatua madhubuti wakitumia ndege na silaha nzito nzito kwa ajili ya kusimamisha uasi katika mji wa Sake. Austere Malivika, Kashengezi.
Na muungano wa bunge wa taifa wateuliwa wa Kivu Kaskazini wamekutana na gavana wa mkoa huo Meja Jenerali Peter Cirimwami. Katika mazungumzo yao, mmoja wa bunge hao aliyezungumza kwa niaba ya kundi hilo ameomba raia wa Kivu Kaskazini kwa ujumla na kwa upekee wa jiji la Goma kuwa waangalifu, kwani adui anatumia mbinu nyingi kwa kuwatawanya abiria, kwa kutawanya habari potofu, kuwa kujaribu kuweka hofu katika fikira zao.
Population isiweze kucéder kuma intoxication, kwa sababu mambo iko mingi, wanaweza kuambia population mambo mengi sana ya kuogopesha, lakini armée yetu, jeshi letu liko nafanya juu chini kusudi hata migine ambayo imekuwa iko sous contrôle ya ennemi iweze kurudia ndani ya contrôle ya armée yetu. Na pia inaomba kukuwa vigilant, population ikuwe vigilante na kuidentifier nani anaingia ndani ya mwingine, kwa sababu ennemi anaweza kujiinfiltrer. Ni lazima population iweze kuleta information kwa armée kusudi hata ennemi ambaye anajiinfiltrer ndani ya mugini aweze kukuwa déniché.
Kuanguka mji mdogo wa Minova mikononi mwa M23, hali hiyo imezusha hofu nyingi na maoni tofauti katika baadhi ya wanasiasa na pia wachambuzi wa kisiasa. Laurent Mgraneza ni mchambuzi wa kisiasa, anasema.
Wasiwasi kubwa ni kuona kama mji wa Minova ilikuwa kama ngao yenye kukinga mji wa Goma, ambapo tulitarajia kama msaada uweze kutoka Bukavu na hivi kuwasaidia wale wanajeshi ambao walikuwa Minova kupanda Bweremana na hata mpaka Sake. Lakini kwa wakati wa sasa shida tunao ni kama mji umekwisha kutekwa, na mahali hapo Minova kunakuwa njia muhimu ya kwenda kwa maji, na sasa serikali ya Rwanda haina budi tena kwenda kuzunguka kwenye mapori ya Kibumba. Wana sasa njia rahisi ya kupitia kwenye maji na kwenda kwenye bahari na kufika Rwanda huko. Na kwa kirahisi tunawaza kama wanaweza kupitia hata kwenye maji, watokee maeneo za Nzuro na hata waweze kuzunguka tena mara nyingine mji wa Goma. Na matokeo unajua kama mji wa Goma haina tena nafasi ya kutoka isipokuwa tu inabaki njia ya bahari kwenda Bukavu na njia nyingine inabaki kufungula ni kuingia Rwanda. Hayo yote ni madhara makubwa, na unajua kama kwa wakati kama huu njia zote za barabara kwa kweli Kibumba, Sake, kando kando ya Sake ni kusema Mushaki, mahali Masisi yote nzima wafike kwenye barabara ya Minova, wamekwisha kuzingira mji wa Goma kabisa, na ni tatizo kubwa tunayo, na ndio maana tunaalika wakuu viongozi kuwaza haraka haraka namna gani kuweza kutusaidia ili tutoke katika uzingira hao.
Na shirika la raia katika sekta Bapere kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu ya Kaskazini, wameomba viongozi wa serikali na jeshi la Kongo FARDC kuondoa wapiganaji wazalendo wanaoonekana kuwa mbegu mbaya katika makundi ya wazalendo wanaokuwa kwenye mstari wa mbele wa mapigano. Hayo yanajiri wakati Samuel Kaheni, mwenyekiti wa shirika hilo, akishutumu hali mbaya ya unafiki wanayo, ikiwa kwa sasa vijana hao wamekuwa wakichangia kupeana siri za jeshi kwa maudhui ya ADF, kwa maadui wa ADF na vile vile kwa M23.
Nous sommes en train d'appeler aussi le gouvernement, au lieu d'éviter la confusion dans la traque de l'ennemi, de retirer tous les groupes armés qui sont en train de jouer le jeu de l'ennemi.
Naendelea kuita gavumenti kuepuka kutokuelewana katika kusaka adui, kuondoa vikundi vyote vinavyomiliki silaha wanaotumika kimagendo na waasi.
Parce que nous avons demandé au gouvernement de venir mener des recherches et aussi des enquêtes pour dénicher, parce que les rescapés ont tous les témoignages prouvant réellement qu'il y a des éléments, il y a des groupes armés qui sont en train, qui servent de béquilles à
Kwani tuliomba gavumenti kuja kufanya uchunguzi ili kupata ukweli, kwani wanaonusurika wana ukweli wote unaothibitisha kwamba kuna vikundi vinavyoongoza waasi wa ADF na hapo kuna giza.
ces ADF. Et là, il y a une grande confusion. C'est pourquoi, malgré que le gouvernement, le président de la République a promulgué l'ordonnance soutenant les vrais Wazalendo, ces vrais Wazalendo doivent se retrouver au front, ils doivent quitter le secteur de Bapere et aller rejoindre les autres au niveau du front et laisser cette opération pour que la confusion ne puisse pas régner dans la zone.
Ndiyo maana hata kama gavumenti kupitia rais wa nchi alitangaza mkataba unaoshikilia wazalendo wa kweli, wazalendo hao wanapaswa kuonekana kwenye uwanja wa mapambano na kutoka kwenye sekta la Bapere kukutana na wengine wanaopambana, kuacha nafasi ili hila isionekane huko.
Et ce qui est aussi très grave, parce que tous ces éléments sont en train de s'enrichir.
Kinachoshangaza zaidi ni kwamba wake zao wajitajirisha kwa kuanza kuuza kakao ya wakazi wanaokimbia.
Il y a leurs femmes qui vendent le cacao, des paisibles population qui a pris fuite dans la zone. Mais vous les voyez en train de vendre le cacao. Où est-ce qu'ils ont enlevé ces cacao?
Wanaitosha wapi? Je, wamemaliza miaka 10 huku?
Est-ce qu'ils ont fait 10 ans dans la zone pour profiter?
Gavumenti yapaswa kuwatoa ili kuachia operesheni za msako za waasi kwa umoja wa FARDC na UPDF.
Tout ça, c'est une grande confusion. Donc le gouvernement aussi doit prendre en charge ces éléments et les amener au front et laisser les opérations de traque des ADF dans la zone entre les mains des UPDF et les FARDC et cette coalition.
Na huko Nairobi, Kenya imetuma maafisa 200 zaidi wa polisi nchini Haiti kupambana na magenge ya wahalifu nchini humo. Maafisa hao wanaungana na wenzao 400 ambao tayari wako nchini Haiti. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na ripoti zaidi.
Takriban maafisa 30 wa polisi wa kike ni miongoni mwa maafisa 217 wa ziada waliofika Port-au-Prince kushika doria nchini Haiti. Naibu mshauri wa usalama wa kitaifa Joseph Boinnet na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli walikuwa sehemu ya maafisa wakuu wa serikali waliosindikiza kikosi hicho. Boinnet aliwahakikishia maafisa hao na wananchi wa Haiti kwamba serikali ya Kenya itaendelea kuunga mkono juhudi za kuleta amani nchini Haiti.
We have come in the name of His Excellency the President of Kenya, who sends his greetings, himself personally, the government and
Masengeli kwa upande wake aliwahakikishia wadau wote kuwa kitengo cha polisi cha Kenya kimejipanga kwa ajili ya kufanikisha misheni hiyo.
I am glad to note that since deployment of the first contingent, the police officers have executed successful operations against gangs in the support of Haitian police. The mission has operated in challenging and risky environments to protect civilians and the citizens in general. This effort have achieved reopening of some critical access roads connecting Port-au-Prince to other regions, restoring operations in learning institutions and the health facilities, stimulating business activities and safeguarding key infrastructure.
Maafisa wa polisi 217 wa Kenya wataungana na wenzao 400 ambao tayari wako Port-au-Prince nchini Haiti. Uwepo wao unaongeza idadi ya maafisa wa usalama wa kigeni hadi 800. Kwa sasa kuna maafisa wa polisi na wanajeshi kutoka Jamaica pamoja na wanajeshi kutoka Bahamas, Belize, Guatemala na El Salvador. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nam ni taarifa yake Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania ambapo tunaelezwa kuwa waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka wafanyakazi wa mamlaka ya bandari za mkoa wa Kigoma kutoa huduma bora kwa kufanya kazi kwa ufanisi ili wafanyabiashara na wawekezaji wanaopitisha mizigo yao kwenye bandari hiyo iweze kuongezeka. Ziara ya waziri wa uchukuzi nchini Profesa Makame Mbarawa siku ya leo ametembelea na kukagua bandari ya mkoa wa Kigoma na kujionea kazi inayofanyika. Anasema serikali ya awamu ya sita inaendelea kuboresha miundombinu ambayo imesababisha makampuni mengi ya kigeni kutumia bandari zetu.
Pamoja na Mheshimiwa Rais kuifungua nchi yetu, sasa tumeona makampuni mengi ya uchimbaji madini hasa kutoka DRC yanataka kupitisha mzigo wao hapa ama Karema, bandari ya Karema. Na ukitoka hapa unaweza kutoka hapa alafu ukapanda kwenye reli eza SGR au MGR ambayo iko inafanya kazi mpaka Dar es Salaam, hadi Dar es Salaam ukaenda nchi za nje. Tutaendelea kuweka sera na kuhamasisha wawekezaji wote waweze kutumia reli pamoja na bandari. Nia yetu hasa ni kuhakikisha kwamba bandari zetu zinafanya kazi pamoja na reli zinafanya kazi kwa pamoja na kwa ufanisi mkubwa. Hakuna mfanya biashara yoyote, hakuna mwekezaji yoyote atakayeleta mzigo wake akaona hapa bandarini unakaa wiki mbili uko hapa hapa bandarini tu. Pia zile kodi ambazo hazina msingi au mambo ya kuwasumbua wafanya biashara pamoja na wawekezaji tupunguze sana.
Aidha, Waziri Mbarawa ametoa wito kuwa ili kuongeza watumiaji wengi wa bandari hiyo kuna haja ya kupunguza vikwazo vidogo vidogo ikiwemo kodi zisizo za msingi ambazo zinaweza kuwatatiza wateja kutumia bandari hiyo. Naye mkurugenzi wa bandari ya Magharibi Juma Kijavara amesema ipo mipango mingi katika kuboresha bandari hiyo, ambapo kwa sasa wanashirikiana na nchi ya Japani kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya barabara za kuingia kwenye bandari hiyo. Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya bandari ya mkoa wa Kigoma Edward Sylvester Mabula akizungumzia utendaji wa bandari hiyo amesema kiuchumi ni bandari muhimu kwa kuwa nchi jirani zinategemea bandari hiyo, ambapo kwa mwaka jana pekee walipitisha zaidi ya tani 3,000 kwenda nchi jirani.
Na bandari hii Mheshimiwa Waziri, imekuwa ikifanya kazi vizuri sana huku nyuma, ukiondoa hali ambayo sasa hivi umeona ya maji hayo. Mwaka jana tumefanikiwa kutoa tani 3,302,000 katika lengo la tani 330,000, takriban asilimia 92. Lakini kimsingi ni kwamba mzigo mwingi ambao tunahudumia hapa ni mzigo ambao unakwenda export. Mzigo wa kurudi haupo mwingi. Kwa hiyo utaona kwamba biashara ikawa iko upande mmoja. Wenzetu wa Kongo wanategemea sana kila kitu huku. Kwa hiyo tunaamini kabisa ujenzi huu ambao utafanyika wa hizi meli ambao tumesaini mkataba mwaka jana utasaidia sana katika kuimarisha bandari hii. Mpaka sasa tunapoongea ni kwamba hatuna specific meli kwa ajili ya abiria.
Hiyo tunatarajia mzigo mkubwa wa Kongo utapita kwenye bandari hii ya Kigoma kwa kuunganishwa na reli yetu ya SGR, na kabla SGR kama itakuwa haijafika, manake itatumika barabara, ili sasa mzigo mkubwa unaokwenda DRC upite hapa moja kwa moja bandari za Kigoma na kuelekea bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye masoko makubwa, na ile inayotoka duniani kupitia bandari ya Dar es Salaam kupitia Kigoma kwenda DRC.
Msikilizaji, kwa ripoti hiyo ndo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Januari 23 mwaka 2025. Nikukumbushe pia kukamilika kwa taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi ya taarifa nyingine ya habari. Lakini pia tunaendelea kusikika kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya wote walioshiriki, Hassan Chiawele akiwa pale mjini Goma mashariki mwa Kongo, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Asante na nikutakie wakati mwema.